Najua hamjala siku nzima. Njooni tule.
Loveness mwanangu, umepata wapi chakula?
Kwa mama ntilie.
Lati, mimi sihitaji kugombana na wewe. Na hii sio lazima unielewe. Aliyeuawa sio baba yako.
Nimepata pesa ya kutosha tu. Inaweza kurudisha mtaji na nyingine ya kula kwa siku kadhaa.
Da, asante sana bwana.
3.5 hiyo.
Kulikoni? Mbona una mabegi?
Unaenda wapi? Unasafiri au?
Nahamia kwa Dennis.
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika jicho nione.
Umehamia hapa?
Penzi jamani, kwani uelewi Kiswahili au? Vipi wifi? Uoni? Huu udugu wenu siuelewi kabisa, na ndio maana nimehamia hapa. Isitoshe, mimi na yeye tunaoana. Mimi naona hamna shida yoyote mimi kukaa hapa. Unaonekana kama umechukia vile.
Hapana mpenzi, unajua umenishtua tu. Sikutarajia ujio wako hapa.
Ningekwambia usingenikubalia.
Wazazi wako wanalijua hili?
Ndiyo, na wameniruhusu. Chumba chako ni kipi?
Uko sawa?
Niko sawa.
Umetuogopesha sana Kevi.
Kevi mwanangu, kwa nini ukimbizane nao? Ungewaacha tu waondoke na hizo pesa mwanangu, kuliko kuhatarisha maisha yako baba.
Hata mimi nilimwambia huyu.
Jamani, hemu acheni kuongea sana. Nimeshawaambia niko sawa. Nisingeweza kumwacha akimbie na zile pesa.
Kevi, wewe unawafikiria na wenzio basi. Vipi kama kibaya chochote kingekukuta?
Nilikuwa nawafikiria na ndio maana nikamkimbiza.
Kwa hiyo bado unaona hujakosea na umefanya sawa kabisa.
Zile pesa zilikuwa ndio tumaini letu la mwisho. Unataka kuniambia ningemwacha aondoke nazo?
Ndio. Kwa sababu uhai wako ni muhimu kwetu hata kama wewe hupendi.
Kevi mwanangu, mwelewe mwenzio. Kusema kweli umetuogopesha sana babangu. Mimi nusu roho initoke kwa presha. Tumempoteza baba yako. Sitamani mwanangu uniache. Hivyo matatizo mengine baba, nipunguzie mwanangu, sawa?
Nimekuelewa mama. Naomba mnisamehe kwa kuwapa wasiwasi.
Endelea tu kulia. Naelewa jinsi gani unavyojisikia. Nilikuwa na mdogo wangu alikufa akiwa rumande. Sikuwahi hata kumzika. Kwa hiyo nakuelewa vyema jinsi gani unavyojisikia.
Vyote vimepotea,
Asante. Pole kwa kufiwa.
Asante pia. Muda umefika kuondoka. Daktari ameshaturuhusu.
Vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala.
Unamaanisha?
Chumba chako ni kipi?
Sasa baby, kwa nini usikae kidogo tuzungumze?
Kuhusu nini?
Kuhusu kila kitu. Alafu unajua Lati, hemu peleka vitu vya wifi yako chumbani. Alafu yani hapa tujapika. Unaonaje nikupelekee sehemu upate chakula unachokipenda?
Sawa.
Haya, Lati, weka vitu vya wifi yako chumbani, sisi tunatoka. Baadaye.
Kwa hiyo anataka niwatandikie kitanda cha kulalia ama?
Mbona hawafiki jamani? Pole kaka.
Pole pole.
Pole kaka.
Asante.
Mmeniogopesha, yani ilibaki kidogo tu niwafuate, maana naona hamfiki.
Boni mwanangu.
Naam mama.
Asante sana babangu, umekuwa msaada kwetu.
Ah, usijali mama. Mimi sasa kama ndugu yenu.
Nashukuru sana mwanangu. Mungu akubariki.
Kelvin, katika ile pesa niliyokupa nimetumia shilingi 30,000 pale hospitali.
Sawa, asante.
Haya basi, acha niwaache mimi niende.
Sawa mwanangu, urejee salama eh?
Sawa.
Nimepata pesa. Nafikiri tunaweza tukarudishia mtaji wa matunda.
Na kazi unayo, maana Loveness akasirikaga na kuwa kama mboga.
Hata mimi pia nimekasirika. Alichokifanya kakaako sio kitu cha kishujaa, ni ujinga mtupu.
Mama, hebu mwache kwanza kaka na maumivu.
Anajifanya komando. Eti acha sifa, utakufa.
Haujaumia sana?
Nimeumia. Mbona sijakuona hospitali? Au sasa ndo nipendi tena, mapenzi yamehamia kwa Boni.
Nisamee kaka, niliogopa.
Sawa.
Sawa, acha nikuletee maji unywe dawa.
Samahani. Nilikuwa nahitaji ile pesa kwa ajili ya biashara tu. Sikujua kama yule mwizi angenichoma kisu.
Bado panauma sana.
Ndiyo panauma, ila nitavumilia. Nahisi afadhali sasa kwa kuwa uko hapa.
Siku nyingine usije ukarudia kufanya hivi Kevi. Umeniogopesha sana, nikajua nakupoteza.
Sawa, nitakuwa makini sana.
Basi lala.
Vyote vimepotea, hali yangu majalala, sina pakula pakulala.
Umeamkaje?
Ulitaka niamkeje? Wakati chumba na kitanda changu nimwachia mume wangu amelala na kimada yake.
Hakuna kitu chochote kimetokea kati yetu.
Utaniaminishaje wakati mshapeana hadi mimba?
Ni kweli, lakini vumilia kidogo tu. Kila kitu kitaisha ndani ya hiyo wiki.
Good morning. Wifi jamani, mbona kisirani namna hii? Au kwa sababu mimi nakaa hapa? Kwa nini tusipatane eti Dennis?
Okay.
Mbona hamna kifungua kinywa?
Wakati umekuja kwenye pre-marriage, ulitakiwa uamke asubuhi, umwandalie chai mumeo na umwandae kwa ajili ya kwenda kazini. By the way, mkeo atakuandalia kifungua kinywa.
Ana shida gani yule?
Come on, yani. Mpuuze tu. Mimi naweza kukuandalia. Utakula nini?
Nimeshiba.
Umefikia wapi?
Nimepata kila kitu.
Vizuri.
Moyo pole, ile fumba fumbua,
Interesting.
Hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuipata. Lakini si unanijua kwenye kazi yangu. Nimepambana mpaka nimehakikisha nimeipata.
Unajua wewe mshenzi Tina, nilijua tu kuna kitu anakifanya. Ona huu mchezo aliocheza.
Utafanya nini?
Nitafanya nini? Nitacheza mchezo aliocheza.
Oh.
Asante kwa hizi yote. Na usiache kupita kwa mwanasheria kuhakikisha. Si unajua ilivyo muhimu.
Zipo kwenye process tayari.
Vizuri. Acha mimi nipite saloni. Nitakufuata baadaye.
we. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye.